Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hiyo kukuletea matokeo na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Latifa, mamake mkwe na Salama, na hapo zamani Khadija. Tunapiga naye hapa story kidogo kwa sababu naye anasema kuna mambo fulani anaona kama hayaendi sawa kwenye kuhusiana na mkwewe Salama. Mama, kwanza habari ya leo?
Safi.
Vipi hali yako bwana?
Ah, safi tu.
Kuna nini leo? Leo naona upo serious kidogo.
Ah, bwana mimi kuna kitu kiukweli yani kinanikera. Na sio kama kinanikera yani niseme nimekiweka moyoni, hapana. Mimi nataka tu nielezee kutokana na huyu mkwe wangu huyo Salama.
Hivi kwa hili analonyanyaswa na Khadija
Hapana.
kuna jambo lingine?
Kuna jambo lingine ambalo mimi kama mimi mkwe wake kiukweli sijaliafiki na wala hata sijalipenda. Sio mimi tu, kwa mtu yoyote mwenye mkwe nadhani ni jambo pia si vizuri. Mimi Salama naishi naye nyumba moja. Lakini Salama huyu mkwe wangu atakachokipata chochote kitakachomtokea, yeye mtu wa kwanza kukimbia, tena anaondoka bila hata kukuaga kwa mama yake mzazi. Mimi ni kama nani? Kwa sababu mimi naishi naye nyumba moja. Na mimi pia ni mzazi.
Ni vipi hapo? Sijakuelewa vizuri, unamaanisha nini mama?
Yaani ninachomaanisha mimi, Salama kama Salama akipata tatizo, yeye jambo la kwanza kutoka ni kwenda kwa mama yake. Na kutoka huko sio kama atakwambia mama nenda sehemu fulani, yeye utashtukia tu huyu mtu hayupo. Umerudi, umetoka wapi? Umetoka kwa mama, kuna hili na hili. Kwa hiyo mimi badala ya mama yake ndio nakuja nafikishiwa mimi. Kiukweli mimi kama mzazi ambaye naishi naye pale ndani najisikia vibaya, kwa sababu mwisho wa siku itakuja kutokea tatizo kubwa, nitaambiwa kama mimi Salama simpendi, namchukia, sijui nini, kwa sababu binadamu siku zote hawaishagi vya kusema. Kumbe mtoto mwenyewe hanishirikishi katika jambo lake mpaka ampelekee mama yake mzazi ndio lifike kwangu. Sasa mwisho wa siku limeenda kwa mama yake, alafu tatizo ndo limekuwa kubwa. Nitaambiwa mimi mtoto simfuatilii, aliyakuwa mama Salama kila mtu anamjua. Anataka kunitengenezea nini mimi na mama yake? Kwa hiyo mwisho wa siku mama Salama ataonekana kama mimi ule mwanae simkei wala simjali. Unaona, kumbe mtoto mwenyewe anaweka vitu tofauti, kwa sababu mimi Salama naishi naye ndani. Na pia linakuja kwa mtu mzima mwenzangu.
Huyu mama Salama.
Mama Salama. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtoto akakuletea mashtaka, sheria inabidi umwambie mama yako mkwe umemwambia? Oh, sijamwambia. Kwa nini usianze kumwambia au ndo niletee mimi? Kwa sababu mimi ndo yule ndo naishi naye ndani. Angetumia busara kama hiyo, kwa sababu yule ni mtu mzima. Lakini moja kwa moja ina maana ili swala yeye analifurahia. Kiukweli mimi sijalipenda na wala hata sijaliafiki.
Hiyo ndo unaona tatizo sana kwa Salama.
Ni tatizo kwa sababu gani? Mwisho wa siku kashfa nyingi zinatufuata sisi mama wakwe. Kumbe mara nyingi hatuna makosa, wakwe wetu wenyewe ndo anaanzaga hivi vijineno. Mwisho wa siku, sababu mtu binadamu mwisho wa siku unaumbwa na nyongo. Unaona kwani msichana ananifikiriaje? Unaona, ndio yale tunapewa sifa mbaya, wana mama wakwe tuna roho mbaya, tunawachukua wakwe zetu, sisi tunawafanya nini? Kumbe wao wenyewe wanaanza kufanya vitu tofauti. Mimi naishi na wewe, nimekupokea pale nyumbani kama mwanangu. Kwa sababu tushakuwa tushaozesha. Ina maana Salama ni mwanangu mimi, Juma wa mama Salama. Unaona? Salama sasa hivi mimi sio wa kule. Salama mimi ni mwanangu, ni mtoto wangu wa kike. Umeona? Baada ya Latifa sasa hivi nina Salama. Unaona? Kwa hiyo mimi najihesabia na watoto wawili. Ina maana kitakachompata Salama inabidi anishirikishe mimi kama mama mkwe wake ambaye ndo naishi naye pale ndani. Kwa sababu tatizo lote litakapotokea pale ndani, mimi ndo mkubwa nitakayeanza kuulizwa. Umetokea tatizo, unaulizwa afu hujui. Sijatoa upumbavu jamani, hebu kwanza naomba mnisaidie. Maana mwisho wa siku naonekana Mama Latifa mkorofi, Mama Latifa na mdomo. Je, kwa hili haki?
Na hii ndo tabia ya wakwe wote au ni yeye tu Salama?
Bora hata ule chizi maarifa la Khadija.
Nani? Khadija.
Khadija kiukweli ana mapungufu yake. Unaambiwa anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unaona? Kiukweli Khadija ndio ana madhaifu yake, ana ushirikina wake, lakini Khadija ninaishi naye ndani. Khadija hata akisonywa na Juma, kwa kwanza mimi, mama leo mwanao kanifanya hivi na hivi na hivi. Mimi ninapomuita Juma fanya hichi fanya hichi, hata takalotokea wa kwanza kunishirikisha mimi. Ina maana mimi ndo ninaishi pale ndani, tatizo lake lazima nilijue mimi. Unaona? Kuliko mambo mengine hafai kumpelekea mama yako. Ina maana swala mpaka likishafika kwa mzazi wa kike, ina maana huku chini imefanya nini? Imeshindikana. Sijui umenielewa?
Kwamba sasa ni nini kikubwa ambacho kimetokea hapa katikati ambacho Salama ameenda moja kwa moja au ndio ile la mambo ya Khadija?
Ni haya ya mambo ya Khadija. Kiukweli mimi sijajisikia vizuri.
Hii ilikuwaje? Ni kwamba ilikuwaje akakimbilia kule anashindwa kukuambia wewe?
Si mimi mwenyewe hapo ndo mpaka hapo nashindwa kuelewa. Sosi ni nini mpaka hawai kule kwa mama yake? Na kati aliyakuwa wote tunakimbizana swala hilo hilo moja la Khadija. Unaona? Ina maana kwa nini mimi asinishirikishe akamfuata mama yake? Ina maana wote tunalihangaikia ile swala. Kwa hiyo ina maana mimi nitampendelea Khadija au nitakuwa upande wa nani? Kiukweli hilo mimi jamani sijalipenda. Kama nitakuwa nimekosea naomba tunyoshane, lakini kwa hili kiukweli hatukawiagi kupata sifa mbaya sisi wakwe, hasa wenye watoto wa kiume. Mara nyingi sifa za chafu zote zinakuja kwetu.
Wewe hizi taarifa nani sasa alikuja kukupatia kwamba Salama amekimbilia kule kabla ya kukuambia wewe?
Si badala mwenyewe kurudi, ina maana badala kwamba mimi ndo nimetoka kwa mama kumuelezea. Kiukweli nijisikia vibaya.
Sasa ametoka kumuelezea alivamiwa na Khadija.
Kwa nini amwambie mama yake? Kwa nini asinifuate mimi?
Ndio. Umeshajaribu kuongea na mwenyewe Salama labda?
Mimi nilichomwambia tu kiukweli, mimi naishi na wewe nyumba moja. Kwa nini unatoka hapo unampelekea tatizo mama yako? Kwa hiyo mama yako unataka nifikirie mimi, na maana sishughuliki na wewe. Mimi ndio naishi na wewe. Na maana tatizo kubwa limekupata. Mama Salama atakapotoka nyumbani kwake lazima aje kwangu mimi, kwa mtu mzima mwenzie. Mwenzangu nimesikia kuna hichi na hichi, tatizo nini? Ina maana mimi ndio nimpe maelezo imekuwaje. Lakini wewe unapotoka kule limetokea tatizo kubwa. Yule atakapokuja mimi sijui Mama Salama mimi atanichukuliaje? Mama yake mzazi. Kwa nitaonekana mimi kama sijali mwanae, simfanyi nini, na aliyakuwa anaishi kwenye nyumba yangu mimi.
Kweli.
Kiukweli hicho mimi sijakipenda jamani. Naongea kama mzazi. Sina kinyongo na huyu mtoto, isipokuwa tu katika jambo hili kidogo kwanza likae sawa.
Wenyewe labda alikwambia chanzo kikubwa ni nini mpaka wanagombana, wanafikia hiyo stage ya kugombana hivyo na mwenzake Khadija?
Tatizo si ndio hilo hilo huyo Juma. Yaani hapa sosi ni hili Juma. Hakuna tatizo lolote la huyu Juma.
Anasema tatizo lilikuwa ni Juma.
Tatizo ni Juma, lakini
Na yeye hayo matatizo amesema wakati wanakutana labda alimwambia kwamba yeye huyo Salama anapoondoka kwako alikuwa anaondoka anaenda wapi mpaka wakakutana na huyo Khadija, au alifuatwa nyumbani?
hajafuatwa nyumbani. Kwa sababu hapa nyumbani mwana Salama sasa hivi ni mama. Kwa hiyo labda siwezi kujua, labda alipoenda sokoni huko, labda alipoenda na nini. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ameniambia tu juu juu kiukweli.
Yeye wewe maelezo mazuri kabisa hajakupa.
Hajanipa mpaka sasa hivi.
Sema ndo akavamiwa na Khadija.
Na ndio maana nimejisikia vibaya. Je, angepata matatizo kubwa mimi ningechukuliwaje na jamii jamani? Hicho ndo kinachoniuma. Kapata tatizo mtoto wa watu, tatizo kubwa. Nani ataeleweka? Mimi si mpumbavu, nitatua upumbavu mimi mama mtu ambaye naishi na mtoto nitatuliwa ujinga. Kitu kama hicho kiukweli ndo kimeniuma mpaka nikaamua nikuite.
Mama yake labda umeongea naye mama yake kwamba naye angalau basi nani?
Mama Salama kama Mama Salama, kiukweli sijaongea naye, ila nitamfuata kama Mama Salama. Anapoletewa kitu na mwanae amuulize kwanza, asiwe naye anakurupuka anatoa maamuzi yake. Wewe unaishi kwa wakwe zako. Sasa hivi wewe hauko katika mikono yangu. Uko kwa Mama Juma, ina maana linalotokea lolote mama yako kwanza ndio wa kwanza Mama Juma, kwa sababu ndio naishi na mimi ndani. Kwa hiyo inatakiwa kama mzazi amuelekeze tu hivyo, sio mtoto tu. Na hiyo sio kwa Mama Salama. Wazazi wote wenye watoto wa kike tusichukulie tu vitu juu juu, mtoto wako kakuletea kitu basi mara moja. Maanake wanawake wengine, wazazi wengine wa kike wasiokuwa na uelewa, mwanae kaja kamjaza uongo kibao, unatokea unamchukia mkwe wako. Mwisho wa siku wanawake wengi utasikia asikunyanyase, akupe talaka yako. Unaachandisha ndoa ambao hujui sosi ni nini kwa kuwasikiliza watoto. Maana utakuta saa nyingine kashapata mchepuko wake huko unamdanganya, anakuja kujaza maneno wewe mama, kusudi tu uonekana mwanao kule ananyanyaswa, mwanao anafanya nini, mwanao anafanya nini. Unapoletewa shtaka mwambia wewe hapa sasa hivi umeolewa. Kule kule ndo nyumbani kwako. Kule itakaposhindikana ndo lije hapa kwangu. Ina maana ndo tuweke upatikane mwafaka. Ilikuwa kama wazazi wenye watoto wa kike jamani, hebu tufanyeni kwanza maamuzi yao, tusijichukulie tu ovyo ovyo. Ndoa nyingi zinaachika, chanzo ni kingi wa mama wa kike.
Yeye Mama Salama kwa nini sasa anaamua kufanya hivyo mpaka leo kama hajaja hata kukuona wewe kwamba haongei? Maana yeye anachukulia kwamba ni kawaida kwamba yeye ndio inatakiwa kila tatizo la Salama alijue yeye kabla wewe.
Na hii sasa nichukua kwa sababu wewe ni mzazi. Lakini hata kama wewe ni mzazi, yule sasa hivi ameshaolewa, yuko katika mikono yako tena. Kwa sababu Salama kama Salama sasa hivi ameshaolewa. Unaona? Na ndio maana hata tatizo mimi ndio maana namwambiaga Juma, tatizo linalokutokea wewe na mke wako Usinishirikishe mimi, mfate mama yake. Kwa sababu yule ndo ni mama yake. Unaona? Kamwambie mama yake, mama yake ndo atamuita mwanae. Unaona? Kwa sababu yule ndo wewe sasa hivi upande wake ni kule. Mimi la nani ndo kwangu mimi Salama. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Naona kuna ndo changamoto hizo, lakini
Changamoto, lakini ndo hivyo. Ukubwa jalala tunapata mengi sana. Sisi wenye wazazi, sisi wenye watoto wa kiume tunatukanwa sana, tunatiwa upumbavu, tunaonekana hatuna akili.
kisa tu mwanao.
Kisa tu mtoto wako mwenyewe, lakini unatiwa akili na watoto wa wenzio. Sio vizuri, mfikirie kuna upande mmoja, sisi pia tuna roho. Mwisho wa siku utajivika kitu tambua mama mkwe ana roho mbaya, mpendi mkwe wake. Kumbe nyinyi wakwe zetu mnatafutaga vijineno neno tuongee.
Okay, mama, mimi nakuelewa kwa unachokiongea na naona kweli ni jambo muhimu hasa ili unalolihitaji. Kwa haya mambo naona kama kidogo Salama na kuchosha au?
Wala hanichoshi. Hanichoshi hata kidogo.
Na kwa nini basi usingeamezea tu mama yaseme?
Nimeongea kwa sababu ninavyokuambia yeye sio kama nimeomba, na yeye mwenyewe pia nimemweka chini na nimemwambia. Kwa sababu gani? Yeye sasa hivi yuko katika mikono yangu. Kwa sababu yule binadamu sio kuku. Sijui umenielewa?
Na yeye umeshamwambia lakini.
Nimeshamwambia, ndio maana nikasema kiroho safi, wala simchukii msichana wa watu. Kwa sababu mwisho wa siku nitatiwa ila aka namuelewesha ikiwa kama mtoto. Na ndio maana nitatoka hapa na wewe pia nitamfuata mzazi nikamueleweshe.
Mama Salama sasa.
Mama Salama, mtoto anapokuletea kitu muulize kwanza mama yako umeshamwambia? Sijamwambia. Basi kabla kuniambia mimi kamfuate mama yako kwanza mko umwambie.
Ina maana kwa nini Mama Salama naye anafanya makusudi au hajui kwamba utaratibu inatakiwa au labda Salama amemdanganya kwamba mama kule nimeshamwambia?
Sasa hapo inategemea na akili ya mtu. Unaona? Inategemea na akili ya mtu na inategemea mwanae kamfikishiaje.
Kwa hili unatamani Khadija angeendelea kuwa mkweo?
Sitamani Khadija awe mkwe wangu hata kidogo. Ndio maana nikasema unaambiwa mwenye wema siku zote hakosi ubaya na mwenye ubaya hakosi wema hata kidogo. Kwa kila mwenye ubaya wake ana wema wake nao kidogo, na kila mwenye wema wake hakosi ubaya, kwa sababu huwezi kuonekana mtu mwema pasipokuwa na ubaya, huwezi kuonekana ubaya pasipokuwa na wema. Basi iko hivyo,
Nasema hivi kwa sababu nimeona unasema kweli Khadija alikuwa na mapungufu lakini angalau yeye alikuwa hivi na hivi, yani anaonekana ana sifa yeye nzuri kuliko Salama.
sio kama ana sifa nzuri. Ndio maana nikasemaje, panapo ukweli uongo hujitenga. Mwenye udhaifu wake na mwenye haki yake tunaongeaga ule ukweli. Tusimkandamize mtu moja kwa moja tukasema Khadija ana mambo mabaya, hana jema. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Panapo ukweli lazima uongee ukweli. Iko hivyo.
Kwamba na yeye kidogo kulikuwa na mambo fulani mazuri.
Ana ile kanizamu fulani kwa kuheshimu huyu ni mama ambaye niko naye sasa. Ndio hicho tu.
Okay, mama, labda sasa tunapoelekea mwishoni, kabla hata hujamfikia Mama Salama, unaweza kumwambiaje Mama Salama kwa sababu yule ni mama mwenzio, yeye anajua.
Mimi ndo ninachomwambia tu Mama Salama atumie ule umama wake na kuheshimu ndoa ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake sasa hivi hayuko katika mikono yake, yuko katika mikono ya wakwe zake. Ina maana ameshahama familia. Ina maana tunasema mtu akiolewa amehama ukoo. Unaona amehamia ukoo wengine. Ndio maana wenzetu hata Wakristo mpaka dhehebu huwa wanahama. Kama mwanaume msabato naye atakuwa msabato. Iko hivyo. Kwa sasa hivi Salama yuko katika upande mwingine. Kwa hiyo inabidi kama mzazi mwanao anapokuletea matatizo yake inabidi umwambie wewe sasa hivi hauko kwangu, uko katika mikono ya watu fulani. Je, kule tatizo hilo wanalijua? Hawalijui. Kwa nini hawalijui na wakati wale kule ndio unaokuwa nao? Inabidi kama mzazi utumie busara hiyo. Usimsikilize tu mtoto wako bila kuangalia, je, amelifikisha upande wa pili. Mwisho wa siku tatizo linaweza kuwa kubwa, ukamtoa ujinga mwile mwenzio, kumbe mwenzio hajui. Tatizo limetokea kubwa, kumbe mwenzio unamlaumu, hajui chochote, hajashirikishwa na mtoto wako. Ndio tunapoweka uhasama familia mbili. Sasa isitokee hivyo.
Umeongea na Juma ajue kwamba kuna haya hapa, haya na haya, labda ili naye aelewe kwamba bwana kuna kitu fulani mke wangu anafanya, lakini mama anaona sio sawa, ingekaa hivi ingekuwa vizuri.
Hapana, nikiongea na mwanangu utakuwa ni ugombanishi. Ndio maana nikamuita mtoto wangu wa kike nikamuelewesha. Na maana tena nitoke nimwambie mwanangu hapo kuna kitu kingine na kiunda na mimi sitaki iwe hivyo. Ndio maana nikamuita mkwe wangu nikamwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Inabidi ikitokea hivi ufanye hivi ufanye, kwa sababu mimi ndio niko na wewe. Lakini siwezi nikatoka Juma mke wako kafanya hivi. Sasa pale natengeneza uhasama ndani ya mke na mume. Mwisho wa siku mama nitaonekana mnafiki, mgombanishi. Sasa hiyo sipendi iwe hivyo. Na wala haitotokea nikafanya hivyo. Ndio maana nikamsihi mwanangu, nikamuita. Kwa sababu nani Salama ni mwanangu, ndio maana nikaongea naye.
Tunapomalizia, labda ungemalizia na maneno kidogo kuhusiana na hawa mabinti kwa ujumla sasa, ambao huwa wao wanakuwa hivyo kama Salama hivyo, anakurupuka kwenda kusemelea tu nyumbani, yani anawakumbuka wazazi wake kule ukweni, anakuwa kama yani anaona kama yupo ugenini.
Ndio maana nikasema nyinyi mabinti nyinyi mnaoingia katika ndoa, mliokopo kwenye ndoa zenu, unapoingia mpaka umeamua kuingia maisha ya ndoa, ina maana umeshahama, umeshatoka kwenu. Ina maana linalokupata lolote, sio unaenda kutengeneza fitna kwa mama zenu mpaka inatokea familia hizi mbili hazielewani. Manake ndoa nyingi zinasambaratika, chanzo na nyinyi watoto wa kike.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na Mama Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea.